Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, beloved people. It is such a wonderful morning, a very great morning indeed, beloved people. When once again the Lord has accorded us with undeserved opportunity today, beloved people. Praise the Lord, beloved people. Hallelujah, hallelujah. I greet you all in the most wonderful name of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. We thank God very much for this day that the Lord has accorded us with, that once again we may meet and share His word. Beloved people, today I want us to talk. I want us to talk, beloved people, because I know that what is happening right now, what is taking place is so, we are so worried, beloved people. We are so worried. Now, I would like to talk to each one of us, and especially I would want us to talk, I would like to talk, I would like to address our sisters. Now, listen to me very, very carefully. Listen to me very, very carefully. I welcome you all and I would like you to be attentive and listen very carefully, beloved people. I will not take much of your time, but now we want to handle this matter here today, right now. There is this disease called secrecy, yani secrecy, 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 secretive, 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 secrecy, secretive. Say the truth, the truth will set you free. Sema tu ukweli, uambie tu ndugu, uambie tu Evans ukweli ya kwamba mimi kama dada nimekuwa muuaji, nimeavya mimba, nimetoa mimba. Sasa kama utakubali kuishi na muuaji ni sawa, badala ujifiche, unajisemea, unasema jinsi wewe ni mzuri, wewe umekuwa mtu mzuri sana, wewe umekuwa mtakatifu. Badala useme ukweli usaidike, upate usaidizi, unajificha. Unataka kusema vile sasa wewe ni mtakatifu, unataka kusema vile sasa wewe hakuna kitu kibaya nimewahi tenda, unataka kusema jinsi wewe ni mtu mzuri sana, wewe ni mrembo, hujawahi kosa, hujawahi tenda jambo mbaya, hujawahi fanya kitu yoyote mbaya. Badala useme ukweli, mimi Joyce nimekuwa muuaji, nimeavya mimba, nimetoa mimba. Sasa kama utakubali Evans, kama utakubali kuishi na muuaji ni sawa. Alafu Evans pia atafanya uamuzi wake. Evans atafanya uamuzi wake kama atakubali kuishi na muuaji, alafu Mungu awasaidie muishi vizuri, ni sawa. Lakini wewe unajificha, unajificha, alafu after Evans amekuoa mnaanza kuishi kidogo, ukweli sasa inadhihirika, inajulikana. Alafu sasa kila kitu inasambaratika, ndoa inasambaratika. Evans sasa amesongwa na mawazo na depression kwa sababu Joyce hakusema ukweli wakati walikuwa wanaoana. Joyce hakufungua roho yake, hakutaka ukweli ujulikane kwa sababu aliona Evans ni tajiri na alisema hataki kumpoteza Evans. She can't risk losing Evans. Now look at how everything is ending up in ruins. Wapendwa, ukweli ni mzuri, ukweli huwa inasaidia, kila kitu inafanyika kwa jinsi inavyofaa, jinsi inavyostahili. Lakini wewe ukikuwa wewe hutaki kusema ukweli, hutaki kuishi kwa ukweli, wewe unataka kukuwa mkora, wewe unataka kukuwa jambazi, wewe umeamua tu uishi tu bila kusema ukweli, yaani wewe umekuwa tu unataka kila kitu ifanyike jinsi unavyotaka. Yaani wewe umeamua kuishi kama mshenzi, mjinga, mtu mwenye hana hekima, mtu mwenye afikiri vizuri, basi Hautaishi vizuri na wapendwa, hautaishi vizuri na hata hiyo ndoa yenye unapanga itasambaratika, kwa sababu ndoa ili isimame inafaa sisi tukuwa wasema ukweli. Hata kabla tujaingia katika ndoa, tunafaa tuseme ukweli, tusimame na ukweli, tufungue roho zetu, tuseme yale tuliyoyatenda kabla tujaokoka, ama yale tuliyoyatenda kama tumeshaokoka na hatukukuwa tumeokoka vizuri. Haleluya! Sema tu mimi nilikuwa nimeokoka, lakini sikukuwa nimeokoka vizuri, kwa hivyo nilitoa mimba, nilikuwa napanga uzazi, nilikuwa na lakini saa hizi sasa nimeshaokoka vizuri, Mungu amenisaidia. Alafu sasa ndugu mpendwa Evans atafanya uamuzi wake, atasema ni sawa Joyce, mimi nimekubali, nitakupenda jinsi ulivyo na tutaishi na Mungu atatusaidia na tutapendana. Badala wewe ukuwe jangili, ukuwe mkora, ukuwe msiri, hutaki kusema ukweli, hutaki kutoa siri zako, ati I can't risk losing Evans. Now look at how things are ending up. Umepea Evans saizi ako na depression, ako na mawazo, hawezi kula, hawezi enda kanisani, hawezi omba, amesongwa na mawazo kwa sababu alitumia pesa mingi, alileta kwenu mahari, alileta kwenu ng'ombe, alileta kwenu mali akijua ya kwamba amepata dada atakayemuoa. Kumbe dada naye alikuwa anamkujia na ukora na ujangili na ujambazi, hataki kusema ukweli. Kuwa msema ukweli na utasaidika na kila kitu itafanyika vizuri. I know our sisters, when now they want to get married, one of the problems that people that we have seen and we have encountered for a very long period of time is that they don't want to be truthful. Utaki tu kukuwa mkweli, useme tu ukweli ya kwamba mimi nimekuwa hivi na hivi, nimekuwa nikitembea hivi, nimekuwa nikifanya hivi. Wanakaa ati sasa wewe dada, imefika wakati sasa unataka uolewe ama unataka kuoa, lakini hutaki kutembea kwa nuru, hutaki kusema ukweli. You know it is good to always be truthful because truthful will always set us free. Praise the Lord once again. Sasa unakuta ya kwamba dada wakati sasa anataka kuoa ama kuoleka, ameshapata mpendwa, na badala tu aseme tu ukweli ya kwamba Michael Odhiambo, mimi kabla sijaokoka nilitoa mimba 5, 10 ama zaidi ya hapo, ama nimekuwa nikitumia family planning. So that is how I am. If you will accept me that way, then well and good. But our sisters, they don't want to say that. Ati because you have seen, kwa sababu tu umeshaona sasa Michael Odhiambo ako ana drive, ako na gari, you know I can't afford to lose him. I can't risk losing him. Wacha nikuambie, natoa tu mfano wapendwa, I'm just giving an example. I don't have any vehicle, I'm not driving, I don't even own a bicycle. But what I am telling you, what I want you to understand and know, that it is good to tell the truth, so that as we live together, if there will be any complications ahead of us, maybe mimba ianze kutoka ama mimba ikatae kushikika, nitajua ya kwamba huyu dada hakuishi vizuri kabla hajaokoka. Na pia kama ulikuwa umeokoka na hukuokoka vizuri, sema tu, kuwe tu wazi na useme ya kwamba mimi sikukuwa nimeokoka vizuri, kwa hivyo nimekuwa nikiplan family, yani nilikuwa natumia family planning. I started planning for my family long time ago before I thought of getting married. Useme tu, kuwe tu wazi, useme ukweli, ama useme ya kwamba mimi vile ninakuona ndugu Fred, the way I'm seeing you, naona kama wewe ni tajiri. Unajua kuna yule mpendwa alitaka kunioa, lakini nikilinganisha, nikiangalia yeye na wewe, naona kama wewe mfuko yako ni mzito. Naona kama wewe we can now make life. You can afford me.
So nijue vile nitakavyoamua. Sasa hata kitu ikitokea nitajua tu kweli, huyu dada aliniambia ukweli. Kuna ndugu alikuja kwake alitaka kumwoa, lakini huyo ndugu akamwacha kwa sababu alikuwa na pesa kidogo, akanikubali mimi kwa sababu mimi ni tajiri. Kwa sababu wapendwa wanapitia mengi. Wacha niwaambie siku ya leo, wewe kama dada ulikataa kutembea kwa nuru, ulikuwa mjanja, ulikuwa mkora. Sasa unaharibia, unapea wapendwa depression, unapea wandugu depression. Watu wanaanza kupanga harusi, wanapanga harusi hadi inafika wiki moja harusi ifanyike, alafu kila kitu inasambaratika, harusi inakansuliwa, na ndugu amejikakamua, amekuja kwenu akalipa mahari, akafanya kila kitu, akatumia pesa mingi sana, alafu wewe ulikuwa umejificha, hata hutaki kusema ukweli, hutaki kusema ya kwamba mimi nilikuwa napanga harusi tena na ndugu fulani, lakini kwa sababu mimi naona sasa wewe ndio mtu mzuri mwenye naweza ishi na yeye, ili mambo ianze kutengenezwa mapema, si kuanza kupea wapendwa depression. Watu sasa wamevunjika mioyo, hata wataki kwenda kanisani kwa sababu yale wadada waliwatendea. Mungu Baba anataka tutembee kwa nuru. Mungu hataki tukue washenzi. Mungu hataki tukue watu wenye hawana hekima. Praise the Lord, beloved people. Hallelujah. The word of the Lord tells us, the book of Ephesians chapter 5 from verse 15 to verse 17. The word of the Lord tells us, so be careful how you live. Don't live like fools, but like those who are wise. Make the most of every opportunity in these evil days. Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do. Be very, very careful then how you live, not as unwise, but as wise. Make the most of every opportunity because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is, what the Lord wants you to do. Do not act like people who do not think well. Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do. Be careful how you live. Don't live like fools, but like those who are wise. Make the most of every opportunity in these evil days. Now, the Lord really wants us to live in light. Hallelujah. The Lord wants you to live as wise people. The Lord do not want you to live like fools. God wants all of us to live and make every good decision in this life and live like the children of God who knows the truth. Because if you know the truth, the truth will always set you free, and you shall live in truth, and all shall go well with you. But the problem is nowadays we have many Christians who are living like fools. They don't want to act wisely. They don't want to do what God wants them to do. They want to hide. They want to live in lies. They want to live a lie. They want to cheat because simply they are looking for a short way of getting married. Praise the Lord. They don't want our sisters, they don't want to live in truth, even our brothers. Hata wewe kama ni ndugu, sema ukweli. Wakati unataka kuoa, kama ulikuwa wewe uko na watoto huku nje, sema tu ukweli, mimi niko na watoto huku nje, nilizaa, niko na watoto huku nje, sio kujificha. Alafu wakati unaanza kuishi na dada ndio watoto wanaanza kuletwa. Ama pia wewe kama ni dada, sema tu ukweli, ndugu, mimi niko na watoto watatu na hawa watoto hata siwezi kusema baba zao. This I have three children and these children, even me myself, I don't know their fathers. Kuwa tu mkweli useme mimi niko na watoto na hao watoto hata baba zao siwajui, sijui baba zao. Be truthful.
Sio kuanza tukianza kuishi ndio sasa watoto wanaanza kuletwa mmoja na baada ya mwingine, then after a short period of time ndoa inasambaratika. Unajua, mimi nimeishi hii Kenya na nimetembea sana hapa Kenya, hata Nairobi hapa naweza sema mimi ni mgeni tu hapa. Sijaishi hapa sana, lakini nimekuwa nikitembea, nimekuwa na marafiki wengi sana. As you can see me, I am not a young person. Mimi si Gen Z. I am very old enough. Hata watu wenye nilisoma nao, my classmates, most of them are married, my friends are married. And let me tell you the truth today, some of them did not go, they did not go far. Their marriages did not go far simply because there was no truthful in that marriage. Watu walianza kuishi kwa ukora na ujanja na ujangili, walikataa kusema ukweli. Waliona mpendwa aliona mimi nikiambia John ukweli, John ataniwacha, na vile nimeshampenda, nimeshaona yeye ni tajiri, ako na pesa, sasa siwezi risk aniwache. I can't risk. I have to get married to him by all means. Alafu sasa ukaingia hapo kama wewe ni dada na ujanja zako, ulikataa kusema ukweli, ulijificha. Badala ungeambia tu John ukweli ya kwamba mimi niliavya mimba, nilitoa mimba tano. Sasa kama utakubali kunioa basi ni sawa, ili ya kwamba wakati wewe umeanza kuishi na John, wakati wewe Mercy umeanza kuishi na John, kitu ikitokea hapo mbeleni, ama mimba ikatae kushikika ama itoke kwa sababu ulizoea kuzitoa, John ataelewa ya kwamba Mercy hakuishi maisha mzuri kabla hajaokoka, ama Mercy aliokoka lakini hakukuwa ameokoka vizuri, lakini saa hizi sasa ameokoka vizuri. Sasa hata kitu yote ikitokea, ikijitokeza hapo mbeleni, nitaweza kuelewa vizuri, lakini wewe umenyamaza, alafu wakati sasa mimba imekataa kushikika, ndoa inasambaratika. John tena anaamua tena kuoa bibi mwingine, badala ungesema tu kweli, useme tu kweli, mimi niliishi hivi, sasa kama utakubali kunioa ni sawa. Lakini wadada wanajificha, ni wasiri, hawataki kusema jinsi walivyoishi kabla hawajaokoka, ama wengine waliokoka lakini hawakuokoka vizuri, kwa hivyo walikuwa wakiishi maisha yenye si mzuri. Badala useme tu kweli, alafu kweli itakusaidia mpendwa utapata tu mpendwa mwenye atakupenda jinsi ulivyo na atakubali kukuoa jinsi ulivyo, kuliko mtu akupende, kuliko mpendwa akupende kwa uongo, halafu baadaye akuja ajue ukweli, halafu kila kitu sambaratike, mawazo ndio hayo. Hadi sasa wengine sasa wanatoka kanisani, hawataki kurudi kanisani. Wengine sasa wanakuwa wanageuka, wanakuwa walevi kwa sababu wamesongwa na mawazo, kwa sababu tu ya makosa yenye wapendwa wanatenda, wanafanya, wandugu na wadada hawataki kusema ukweli, hawataki kuishi kama watu wenye wameokoka, hawataki kuishi kama watu wenye wako na hekima, kama watu wenye wanafikiria vizuri. Lakini watu wapendwa wanataka kuishi kama watu wenye hawafikirii vizuri. They want to act foolishly. They don't want to act like wise people who are born again. They don't want to do what the Lord wants them to do. So wapendwa wanaanza kupanga ndoa, kidogo kidogo imesambaratika. Everything is now ending up in ruins simply because people did not want to open their hearts and say the truth. Haleluya! Sema tu kweli dada. Hata kama uliona Fred alikuwa na pesa mingi, lakini sema tu kweli, kwa sababu siku yenye atajua ukweli atakuacha, hiyo ndoa itasambaratika. Pesa sio suluhisho ya kila kitu katika haya maisha. Unafaa ujue hivyo. Sasa wewe unafaa ukuwe mkweli, wacha kukuwa mkora, jangili. Wewe ni msiri, hutaki kusema ukweli.
Sasa mpendwa, ndugu amejikakamua, ametafuta pesa kila namna, amepata pesa kidogo, akapeleka kwenu, akalipa mahari. Alafu wakati harusi inakaribia kufanyika, imebaki wiki moja, imebaki wiki mbili, ndio sasa ukweli inadhihirika ya kwamba Jane alikuwa ako na watoto tatu, na Jane alinyamaza akasema yeye she is a virgin, hajawahi guzwa na mwanaume wowote yeyote, eh? Hajawahi guzwa na mwanaume yeyote, ati mimi I am pure, eh? Sina watoto. Alafu kisha ndugu sasa anaanza kusongwa na mawazo, kwa sababu ndugu yeye hakutaka kuoa mtu mwenye hakutaka kuoa dada yenye ako na mtoto. Sasa badala ungesema tu kitambo, ndugu aanze kujipanga, wewe umenyamaza. Sasa ndio huyu ndugu ako na depression, Hakuli kanisani, ndio siku hizi sasa hata haonekani akuji, kwa sababu ulimpea heartbreak, ulim heartbreak, ulikataa kusema ukweli kwa sababu ulitaka kuowe kwa lazima, ati you know I can't risk losing him. Look now you have lost him. You have lost him now, and now it is getting worse. Things are getting worse. Beloved people, what I am saying here right now is that people need to be truthful. When you want to marry, when you want to get into marriage, to marriage, let us say the truth. Let us speak the truth. No, just say, I, Michael Odhiambo, this is what I am doing, this is what I always do, and this is where I'm earning my living from. I am earning a living from this job. This is what I always earn. This is what I have. This is what I can afford. Lakini sio kukuja ati mimi ni tajiri, sijui mimi ni engineer, na mtu mwingine mwenye, na huyo mtu, huyo ndugu, huyo mpendwa mwenye anasema yeye ni engineer, yeye ni cleaner. Badala ambie tu dada ama dada ambie tu ndugu, I am a cleaner. If you will accept me the way I am, if you will marry me the way I am, well and good. Badala ya kujificha. Sasa ati dada alijua wewe ni engineer, wakati mnaanza kuishi ndio anajua ukweli. Hiyo ndoa haitafika mbali, itasambaratika, kwa sababu najua dada alikuwa anapenda mtu mwenye ni tajiri, mwenye ako na pesa, na wewe ulikuwa huna pesa na umenyamaza, badala useme ukweli. Hallelujah, praise the Lord, beloved people. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tusiishi kama washenzi, wajinga, tuishi kama watu wenye wamejua ukweli, watu wenye wameokoka, watu wenye ni wale ambao wanampenda Mungu. Tuishi kama wale wanaompenda Mungu, wale ambao wanamcha Mungu, wanamwogopa Mungu. Tutembee katika nuru, tukuwe na hekima, tusikuwe wajinga, tusifanye vitu ionekane ni kwamba hata tufikiri vizuri. Don't act thoughtlessly. Don't act like people don't think well, like unborn again. The truth will always set us free, and we shall live in the light of Christ Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. And so today I would like to encourage you, those of us, the young men and women who are aspiring to get into marriage, be truthful, say the truth. Do not hide some information. Do not live in secrecy. Do not be so secretive simply because you don't want, simply because you don't want Jonathan to leave you. You don't want to risk Jonathan rejecting you. Praise the Lord, beloved people. This is the day, and the Lord really wants each one of us now to live a transformed life, to live not like the people of the world. Let us live like the people who have known the truth, like the people who are born again, like the people who are looking forward to enter heaven, like the people who are looking forward to receive the Messiah.
Hallelujah. Praise the Lord, beloved people. Let us not live like fools, like the people who don't know what they are doing. Wapendwa wa dada, munafanya wandugu wapendwa wanakuwa na mawazo, wengine hadi sasa wanafikiria kujinyonga kwa sababu yale uliyomtendea. Ndugu sasa anafikiria kujinyonga kwa sababu yale uliyomtendea si mazuri. Ulijificha ukasema wewe ni mtakatifu, wewe umeokoka sana, wewe haujawahi toa mimba, ili hali ulikuwa umeshatoa mimba, wewe hauna watoto, wewe ni virgin, wewe ni mtakatifu sana. Badala ungesema tu mimi niko na watoto before muanze kupanga harusi. Badala ungekuja tu ukuwe wazi na useme ukweli. Sasa ulidanganya ndugu, sasa ndugu akaanza kupanga harusi hadi akalipa mahari kwenu, akatafuta pesa. Saa hizi sasa ako in depression kwa sababu ulikataa kusema ukweli. Ndugu anaumia saa hizi, hata hakuli, halali, hakuji kanisani kwa sababu wewe uliamua kukuwa mkora ndani ya kanisa, uliamua kukuwa mshenzi, mjinga ndani ya kanisa. Ulikataa kukuwa mkweli, ulikataa kusema ukweli, ulikataa kufungua roho yako. Wewe uliona hatutaki kumpoteza huyu ndugu kwa sababu umeshamuona ati ako na pesa, ana drive, ako na gari. Sasa ukaanza kumwendea na ujanja na ukora. Ona sasa jinsi mambo imekuwa. Hallelujah. Praise the Lord, beloved people. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Today is the day of truthful. Wapendwa wafungue roho, waseme ukweli, ukweli itawasaidia. Wacha ukora, wacha ujanja, wacha ujangili, haitakusaidia. Hallelujah. Can greet me, beloved people. I greet you all. I greet you all this day. I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. May the Lord bless you all and may the Lord keep you. May the Lord watch over you, beloved people. Thank you very much. Shalom.